Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekutana na jopo la usalama kuhusu uwezekano wa kuishambulia Iran. Waziri mkuu huyo amekutana na jopo lake la masuala ya usalama na mpango wao ni kuwaza namna gani wataweza kufanya mashambulizi ndani ya Iran. Waziri mkuu huyo Bwana Benjamin Netanyahu ameitisha mkutano huo wa mjadala wa usalama leo Januari 9 ambao umezingatia kujiandaa kwa hatua zinazowezekana za kijeshi dhidi ya Iran sambamba na athari za utawala ujao wa Donald Trump nchini Marekani. Channel ya N12 ya Israel imeripoti. Majadiliano hayo ya usalama yanafuatia makombora ya Israel ya Oktoba 26 dhidi ya Isfahan ambao wenyewe ulikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel mapema mwezi huo, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Wakati maafisa wa Iran hapo awali waliapa kulipiza kisasi, vitisho vyao vimepungua, ingawa wiki za hivi karibuni zimeshuhudia maneno ya chuki kutoka Teheran. Taasisi ya usalama ya Israel imedumisha tahadhari kubwa tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, ikitarajia kulipiza kisasi kwa Iran ambayo bado haijatekelezwa. IAF imepiga maeneo kadhaa ya Hizbullah ya Lebanon katika siku za hivi karibuni kusini mwa mto Litani, wakati mamlaka ya Lebanon hivi karibuni ilidaiwa kunyakua pesa kutoka kwa mwanadiplomasia wa Iran katika uwanja wa ndege wa Beirut, na haijulikani katika hatua hii kama Israel ilipitisha taarifa za kijasusi kwa serikali ya Lebanon ya uhamishaji wa fedha unaolengwa na Hizbullah. Hali katika Mashariki ya Kati imekuwa ngumu zaidi kutokana na mashambulizi yanayoendelea ya Wahouthi kutoka Yemen dhidi ya Israel ambayo maafisa wa Israel wanahusisha na ushawishi wa Iran. Kwa upande wake, Israel imeshambulia mara kwa mara bandari na viwanja vya ndege vya Yemen katika jaribio la kulemaza kundi hilo. Bado hakuna maelewano tangu wakati huo kati ya Israel na Iran, na kila mmoja akitaka kuonyesha makucha yake na uwezo wake. Tathmini ya sasa ya usalama inaonyesha kuwa Iran imeanza majadiliano ya ndani na maandalizi ya mashambulizi ya Israel dhidi ya ardhi yake. Walakini ujasusi hauonyeshi dalili za haraka za uhamishaji wa jeshi la Iran au nafasi ya kujihami dhidi ya shambulio kama hilo. Israel inatarajia kuongezeka kwa ushirikiano na utawala wa Donald Trump unaokuja juu ya masuala yanayohusiana na Iran, kuashiria mabadiliko yanayoweza kutokea katika mienendo ya usalama ya kikanda. Majadiliano ya usalama yatachunguza fursa hizi na za kidiplomasia pamoja na chaguzi za utayari wa kijeshi kufuatia wiki za uvumi wa kuongezeka kwa mvutano kabla ya utawala ujao wa Marekani. Swali la nyuklia linasalia kuwa kitovu cha mivutano ya kikanda. Utawala unaomaliza muda wake wa Biden hivi karibuni uliwasilisha mpango wa dharura kwa Rais Biden wa kugonga vituo vya nyuklia vya Iran ikiwa ujasusi unapendekeza Teheran inasonga mbele kuelekea utengenezaji wa silaha kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Donald Trump. Wakati huo huo, Elon Musk aliyepewa jina la rafiki wa rais mteule awali alikamatwa akitoka kwenye mkutano wa timu ya wanadiplomasia ya Iran katika Umoja wa Mataifa mapema mwezi wa Novemba, ingawa ilikataliwa rasmi na pande zote mbili. Mkutano huo uliotarajiwa ulinaswa na New York Times na imesababisha uvumi kwamba utawala unaokuja unafanya mazungumzo ya nyuma na Teheran. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa na